Mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Global TV na hii hapa ni Global Sport. Jina langu naitwa Aaron Felix, na kubwa zaidi ninakusogezea story ambayo tuliweza kuipata kupitia gazeti la Champion ambayo inamhusu bosi wa timu ya Alliance na shutuma ambazo zinazoendelea kwenye timu hiyo kwamba kuwachapa wachezaji viboko. Hilo ameweza kulizungumza kupitia gazeti pekee kabisa, gazeti la Champion. Msemaji na msimamizi wa timu hiyo ambaye ni mwanzilishi James Bwire aliweza kuzungumza mengi na gazeti la Champion, lakini kubwa zaidi aliweza kuzungumzia timu hiyo mpaka sasa hivi ilipofikia na kuanzishwa kwa klabu hiyo ya Alliance. Sema kituo cha kukuza na kuendeleza vipaji vya Alliance School nilikianzisha mwaka 2011 baada ya serikali kurejesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA shuleni. Nilianza nikiwa na wachezaji 12 tu chini ya kocha Salmin Kamau, na lengo la kuanzisha kituo hiki nilitaka kuwa mfano hapa nchini kwamba niwe na timu ya ligi kuu ambayo imepita katika ngazi zote za ulezi katika nyanja ya mpira wa miguu. Nilifanya uwekezaji mkubwa na kila mmoja sasa analitambua hilo. Hivyo malengo ya kuanzisha kituo ilikuwa ni kusaidia soka la Mwanza kwa kuinua wachezaji waliokuwa na uwezo lakini wakakosa msaada. Hivyo Alliance ni timu pekee Tanzania ambayo inaendeshwa kwa kupita katika njia stahiki za ufundishaji wa soka. Aliweza kuzungumza hayo huyo bosi wa timu ya Alliance. Changamoto anazozipata katika klabu hiyo na uanzishaji wa timu hiyo, aliweza kusema hivi: suala la mapato, kwa kuwa mimi natoa fedha zangu mfukoni kwa ajili ya kuendesha timu. Kwa mfano, sasa hivi wachezaji wangu wanaishi kwenye nyumba ya shilingi milioni 12 kwa mwaka. Ndani kuna kila kitu, nimeajiri wapishi na wachezaji wanakula chakula kwa mujibu wa ratiba ili wapate nguvu. Pia wachezaji wangu nimewakatia bima ya afya ili wakiugua wapate matibabu. Hivyo natumia fedha nyingi sana bila ya kuona faida yake, lakini kwa kuwa ninaupenda mpira nitaendelea kujitoa, ndiyo maana naendesha mpira kwa mujibu taratibu zote za mpira nilizozifuata kama vile TFF, CAF pamoja na FIFA. Hata hivyo, bosi huyo akuishia hapo, aliweza kuzungumza vingi sana kuhusiana na ishu ya kukaa yeye kwenye benchi la ufundi. Aliweza kulieleza gazeti la Champion na kusema kuwa kikubwa kinachonifanya nikae kwenye benchi kama meneja wa timu yangu ya Alliance ni mambo mawili. La kwanza, kumbuka timu hii nimeanzisha kwa gharama kubwa na ninaiendesha kwa gharama kubwa pia. Naipenda kazi yangu, nahitaji kufuatilia nijue kinachoendelea, na sio vyema kuanzisha kitu halafu nikakaa pembeni. Hata hivyo akuishia hapo tu meneja huyo na kusema nafuatilia kujua wachezaji wanakulaje, wanalalaje, wanalipwa mishahara, wametibiwa, makocha wameenda mazoezini na vitu vingine vingi. Maana makocha wengine unakuta wanatumia dakika 10 kufundisha na muda mwingi wanatumia kupiga stori. Jambo la pili pia aliweza kulizungumzia akisema kuwa mimi mwanasiasa ambaye ni meya wa jiji la Mwanza ninaepuka kufedheheshwa, kwani jukwaani ninaweza kutukanwa na mashabiki, na unajua sisi watu wa Musoma tulivyokuwa, na cheo changu napenda kukaa kwenye benchi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Hata hivyo pia bosi huyo hakuishia hapo, aliweza kuzungumzia swala la yeye kuingilia maamuzi na mapendekezo ya makocha wake. Sema mimi ninaoingiliaje makocha wangu ninaokuwa nimewaajiri? Ninachokijua utaratibu wangu ambao ninawaambia kwamba siku ya mchezo ukifika na wakapata kikosi kabla hakijatumika, inatakiwa kuletwa kwenye utawala ili tulipitie kama kuna ushauri tuutoe. Aliongeza kusema baada ya hapo tulishafika uwanjani, mimi sina mamlaka tena, ila ninakuwa sehemu ya benchi la ufundi. Mamlaka yangu ni kushauri tu kabla ya mchezo haujaanza. Tukishafika uwanjani, mwenye mamlaka yake ni kocha. Ikitokea kama kocha anataka kufanya mabadiliko ya mchezaji yoyote, anaweza kuomba ushauri kwa makocha wenzake ili timu ipate matokeo. Hivyo huwa siwaingilii makocha wangu zaidi, wapa ushauri tu, kwa kuwa mimi pia ni sehemu ya benchi la ufundi. Sasa tuende kwenye kisa husika ambacho kinachohusiana na bosi wa timu hiyo ya Alliance, ambacho aliweza kuzungumza na kusema Ninachokishangaa sana kuona mtu ambaye umempa kazi, ukiachana naye anaanza kukupakazia. Nimeajiri makocha wengi na kila mmoja tunaachana kivyake, lakini nimekuwa nikichafuliwa. Kwanza wanatakiwa kutambua kwamba nimeajiri watumishi zaidi ya 500. Pia kwa cheo changu kama meya wa jiji la Mwanza sipaswi kuchafuliwa hata kidogo, kwa kuwa cheo changu ninaweza kufanya chochote. Hivyo na washauri wale chana nao kikazi waache tusimame, kwa kuwa sisi ni taasisi kubwa inayoendeshwa kwa kufuata sheria za nchi. Alimaliza kusema, mbona wanapokuwa ndani ya taasisi yetu hawatusemi? Ndivyo alivyoweza kuzungumza na gazeti la Champion siku ya Ijumaa.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.